Habari, hii ni WikiElimu. Karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya elimu ya afya kwa njia ya mtandao. Leo upo nami Dr. Emmanuel Someke, nipo na mwenzangu Dr. Asia Khalfani. Kwa pamoja tunazungumzia kuhusu unyanyasaji wa kingono kwa watoto. Tukisema kwamba unyanyasaji wa kingono kwa watoto, kitaalamu tunaita sexual abuse, ni hali ya kuwaingiza kwa makusudi kabisa watoto wadogo katika shughuli za kingono. Hii inamaanisha kuwa mtoto hulazimishwa au kushawishiwa kufanya shughuli za kingono na mtu mwingine. Unyanyasaji wa kingono kwa watoto hujumuisha ngono za kinywa ambayo kitaalamu tunaita oral sex, au kumuonyesha mtoto picha za kingono, kufanya naye ngono au kugusa au kutomasa sehemu za mwili za mtoto au sehemu za siri za mtoto. Jamii ilisita kukabiliana na unyanyasaji wa kingono kwa watoto miongo michache iliyopita, lakini kwa sasa hivi jamii imegutuka na swala hili kwa kweli inachukulia hatua kubwa. Ni vigumu kutambua ukubwa wa tatizo hili. Hii ni kwa sababu swala hili hufanyika kwa siri sana kuliko unyanyasaji wa kimwili ambao mtu anaweza kuona kwa macho yake. Watoto mara nyingi huogopa kumwambia mtu yeyote kuhusu unyanyasaji huu. Matukio mengi ya unyanyasaji wa aina hii hayaripotiwi kabisa.
Wanyanyasaji kwa kawaida ni wanaume. Huwa ni watu wanaofahamiana au walio karibu na mtu anayenyanyaswa. Jambo hili linaumiza moyo sana, kwa sababu mara nyingi tendo hili hufanywa na mtu anayeaminiwa na kutegemewa na mhanga. Kutendewa vibaya kingono kwa watoto hutokea katika jamii zote bila kujali tofauti za kiuchumi au kijamii. Mambo yanayoongeza hatari ya kutendewa vibaya kingono kwa watoto hufanana sana na yale yanayoongeza hatari ya unyanyasaji wa kimwili wa watoto, ikiwa ni pamoja na ulevi wa pombe na madawa ya kulevya, matatizo ya familia na umaskini. Kwa mara nyingi watu wanaotendea vibaya watoto huwa na historia ya kutendewa vibaya kingono au kimwili walipokuwa wadogo. Baadhi ya watu wanaorudiarudia tabia ya kutendewa vibaya watoto huwa na ugonjwa wa akili inayojulikana kama pedofilia. Mtu mwenye ugonjwa huu huwatamani watoto wadogo kingono. Dalili za kutendewa vibaya kingono kwa watoto zinafanana na za mtoto mwenye sonona, wasiwasi au hofu.
Dalili hizi zinaweza kujumuisha matatizo ya tumbo, mfano kama vile mtoto na sasa hapo anaanza kujinyea, hasa anapokuwa na wasiwasi mwingi. Pia matatizo wakati wa kula kama vile kupungua au kupoteza kabisa hamu ya kula. Dalili kwenye via vya uzazi au njia ya haja kubwa kama vile maumivu wakati wa kujisaidia au kipindi mtoto anapokuwa anakojoa anakuwa anahisi maumivu, pia kuwashwa au kutokwa na uchafu ukeni. Pia maumivu ya kichwa mara nyingi ya mara kwa mara huwa yanatokea. Mtoto hukosa usingizi. Hii kabisa mtoto anaweza kushindwa kulala au kushtuka shtuka kutoka usingizini. Pia matatizo ya tumbo ambapo ndo tunaona kabisa ndo malalamiko yao yanaweza kuwa yasiyo ya wazi sana. Watoto wanaotendwa vibaya kingono wanaweza kuanza tabia mbaya za kutokujali na uharibifu kama vile kutumia pombe, madawa ya kulevya na kushiriki ngono hatarishi bila hata kujali. Kufanya pia vibaya shuleni, kuwa na hofu nyingi sana, kujitenga na wengine, na katika zile shughuli za kawaida kabisa zinazofanywa na watu wengine, wao unakuta wanajitenga, wanafanya mambo yao wao wenyewe. Kama unashuku kuwa mtoto anatendwa vibaya kingono, tafadhali mpeleke hospitalini haraka. Kama hauwezi kumpeleka hospitalini, basi kwa sababu yote ile, basi toa taarifa polisi mapema.
Suala kubwa ni afya ya akili ya mtoto. Matokeo hutegemea msaada na ukaribu wa familia na jamii kwa ujumla. Hulka ya mtoto ni kwa muda gani mtoto alinyanyaswa na aina gani ya unyanyasaji aliyopitia, na tiba. Tunapaswa kuwafundisha watoto wasikae kimya wanaponyanyaswa. Tunapaswa kuwafundisha watoto tofauti kati ya mguso mzuri na mguso mbaya. Wazazi wanapaswa kuanza kazi hii nyumbani. Shule zinapaswa kuweka mpango wa kufundisha watoto wa shule kuhusu unyanyaswaji wa kingono na jinsi ya kuzuia. Vijana wa umri wa balehe pia wanapaswa kufundisha jinsi ya kuepuka ubakaji. Ufuatiliaji na uangalifu wa watu wazima Ni muhimu ili kuzuia aina zote za unyanyasaji kwa watoto. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi. Kwa elimu zaidi tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com.
Lakini pia usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tembelea pia peji zetu zilizopo Instagram, Twitter na Facebook kujifunza zaidi. WikiElimu kwa elimu ya afya bora. Shukrani kwa kuwa nasi.